Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyoniwezesha wakati wa asubuhi najiandaa kuja kuchangia wizara hii muhimu. Nilimwomba Roho Mtakatifu anipe hekima na busara ichangie wizara hii muhimu kwa maslahi mapana ya taifa letu Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nitajielekeza kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni eneo la upangaji, upimaji na umilikishaji. Eneo la pili ni changamoto za sekta ya ardhi, na eneo la tatu ni ushiriki wa sekta binafsi. Eneo la nne ni mashamba yasiyoendelezwa, na eneo la tano, muda ukiruhusu, mabaraza ya ardhi, na mwisho nitahitimisha na shirika la nyumba. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la upangaji, upimaji na umilikishaji. Mheshimiwa Spika, labda nirejee historia kidogo. Mheshimiwa Spika, mnamo mwaka 1896 kiwanja cha kwanza kilipimwa nchini wakati wa mkoloni. Kiwanja cha kwanza kilipimwa mnamo mwaka 1800, karne ya 19 hiyo, mwaka 1896 ndio kiwanja cha kwanza kilipimwa. Halikadhalika Mheshimiwa Naibu Spika, tangu uhuru mpaka leo upangaji ni viwanja milioni 6. Naposema upangaji ni hesabu ya viwanja kwenye ramani za mipango miji katika mchakato wa uandaji wa kiwanja. Na ukipima hivyo milioni 6 kwa mujibu wa utaalamu unaweza ukajikuta huwezi kupata milioni 6 vyote, vitapungua kwa sababu ya makorongo na maeneo ambayo ni hazardous area. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni upimaji wa viwanja. Viwanja vilivyopimwa tangu uhuru ni milioni 2,500,000 tu. Lakini na hati miliki na viwanja na umiliki wa viwanja vilivyotolewa umiliki ni takriban milioni 1,500,000 tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Na nilikuwa najaribu kuwasiliana na wenzetu wa Kenya. Wenzetu hii sisi tunasema upangaji viwanja milioni 6, Kenya milioni 6 ni hati miliki. Unaona kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo nataka kujenga hoja ya namna gani hapa? Hoja yangu ya msingi hapa ni kasi ndogo ya upimaji, upangaji na utoaji wa hati nchini. Sasa nijielekeze kwenye ushauri. Nitaeleza baadaye kwenye hoja hiyo ya namna gani sasa tunaweza kuongeza uwezo wa upimaji, upangaji na upatikanaji wa hati nyingi sana kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, niende eneo la pili kwa sababu ya muda, naongea haraka kidogo, ila kuna pointi muhimu nitaongeza kidogo maelezo. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye eneo la changamoto za sekta ya ardhi. Changamoto za sekta ya ardhi nchini ni kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza ni gharama za umilikishaji. Na Mheshimiwa Waziri utakumbuka ulikuwa ukipiga simu kwa kuwataka wananchi waje wachukue hati. Unajua changamoto kubwa inachokuta ni nini? Kuna gharama inaitwa tozo ya premium, tozo ya mbele. Hii gharama ni kubwa. Kwa hiyo wananchi wengi hasa wa kipato cha chini wanashindwa kumudu gharama hizi. Na kimsingi tukiziondoa gharama hizi premium, Mheshimiwa Naibu Spika, na waziri yupo hapa, mjomba wangu Lukuvi, nakwambia kwa dhati, hati wananchi watakuwa, mwamko wa hati kupatikana, mwamko wa wananchi kutaka hati utakuwa mkubwa sana na watajitoa kulipia kodi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine la changamoto ni ukosefu wa kanzidata ya uhakika ya hati miliki za viwanja. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, nina uhakika mjomba wangu hapa Waziri Lukuvi nikimuuliza anieleze takwimu sahihi ya viwanja vilivyopimwa nchini, kidogo utakuwa na mtihani. Kwa hiyo nishauri wizara tujielekeze kuanza sasa, tuanzishe kazi data, na teknolojia imekuwa, tuweke mfumo tu wa teknolojia watu waweze kujua na mtu yeyote aweze kujua nchini, kila mtu awe na access ya kujua. Kwa hiyo ni jambo dogo sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee eneo lingine la uhaba wa watumishi. Ni kweli changamoto kubwa sekta ya ardhi, kama nitakosea, surveyors ya waziri 600 wizara ambao kuwachukua na wale kwenye halmashauri, maafisa ardhi ya waziri takriban labda 2000 na kidogo. Sasa nchi nzima unaona namna gani kuna uhaba wa watumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni muombe waziri na nani niombe waziri wa Wizara ya Fedha pia ione namna ya kuona kutatua kero hii ya watumishi. Lakini pia leo hii Wizara ya Ardhi imehamisha watumishi kutoka mamlaka za serikali za mitaa, yani TAMISEMI, kwenda Wizara ya Ardhi. Tuwatengenezee utaratibu bora watumishi wale. Leo hii ukienda kwenye mikoa hawana vitendea kazi.
Utamwambia kamishna wa ardhi aende kwenye halmashauri, hana gari, anaenda kufanya nini? Ataendaje? Tuwawezeshe ili wafanye kazi nzuri. Lakini pia ninatarajia kuona hata kwenye wilaya tupeleke vitendea kazi ili kusudi hii kazi iendelee vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niende eneo lingine la uwezeshaji mdogo wa shughuli za sekta ya ardhi. Nishukuru sana, sasa nimeona kuna mabadiliko. Na niseme kwa dhati, kitendo cha serikali kuanza kufinance halmashauri ni wazo jema sana, lakini fedha bado ndogo ndogo sana. Sasa nitoe tu ushauri wangu. Wizara ya Fedha tukifinance Wizara ya Ardhi itatusaidia kupata pato la kutosha kabisa, na nitaeleza baadaye namna gani tunaweza kupata fedha hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine nijielekeze uwezeshaji, nimezungumzia migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro ya ardhi, unajua migogoro ya ardhi ikiwa mingi ni miongoni mwa indicator za failure ya wizara. Migogoro ya ardhi ikiwa mingi ni indicator. Kwa hiyo mjomba wangu, swala hili la migogoro tujitahidi tuimalize kwa kutumia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hadi wenyekiti wa vijiji kule kwenye ngazi za wilaya wafanye kazi hiyo vizuri, ili wewe uwe mamlaka ya rufaa tu. Wewe ni mamlaka ya rufaa, kwenda kwenye kijiji ukatatue mgogoro tena vijiji vingapi? Kwa hiyo watu waachie wale wafanye kazi hiyo kwa uhakika zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende eneo la ushiriki, eneo lingine la ushiriki wa sekta binafsi. Ushiriki wa sekta binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze kwenye makampuni ya upimaji. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nitulie kidogo. Mimi nina success story hapa ya Dodoma. Nazungumzia Mbeya na wapi? Jamani mbona Dodoma msemi? Dodoma hata hela ya kupewa imefanya maajabu hapa na sisi tunakaa hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, bala tu jiji la Dodoma, manispaa ya Dodoma ilivyokabidhiwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu, yani CDA. Tulikabidhiwa mamlaka ile na deni la bilioni 12 na fedha kwenye akaunti ya milioni 400. Tukapewa maelekezo na serikali tupime watumishi wapate viwanja. Hatuna fedha. Mimi ndio nilikuwa mtendaji mkuu kama mkurugenzi wa manispaa by then, na kengele ya kwanza. Tulichokifanya tukashauriana ndani ya jiji la Dodoma, tukasema tukitumia watumishi wetu hawa ambao wako wachache hatuwezi kufanikiwa. Tukaalika sekta binafsi. Mimi nilifanya majaribio. Nilitumia pale Michese viwanja 2000, nikapeleka watumishi wangu wa halmashauri, waliniletea vile viwanja baada ya miaka mitatu. Hizi fedha tunazoweka kwenye halmashauri kuachia wasimame wenyewe bila sekta binafsi, tunakwenda kufeli asubuhi kweupe. Asubuhi kweupe. Sekta binafsi nilivyo engage makampuni haya yametusaidia Dodoma, tukapima viwanja 200,000. Sikupata fedha serikali kuu, sikwenda kukopa mkopo benki. Hii ni success story. Tukitaka kujifunza tusiende Ulaya, mje Dodoma hapa. Unajua wakati mwingine huwa tunaamini ngozi nyeupe. Kuna kwa ngozi nyeupe hapa mngeamini. Sasa kwa sababu ni Tanzania na nini, watu tujifunze tu. Na sisi ni wadau. Kwa sababu tunaweza kufanya maajabu ndani ya taifa hili. Kwa hiyo Dodoma ni success story, na nidhani Wizara ya Ardhi mchukue kama model. Eneo lingine ni kupongeze waziri juu ya swala la mfumo wa ILMIS, Integrated Land Management System. Kengele? No, Integrated Land Management System, Mheshimiwa Naibu Spika. Ule mfumo, Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kwa sababu ukienda Dar es Salaam kuna mafanikio, umeleta Dodoma, na nikwambie kwa dhati, Dodoma viwanja hivi 200,000 vinakwenda kupata ardhi kupitia ule mfumo, na kupongeza sana. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, ule mfumo sasa upeleke kwenye halmashauri zote nchini. Kwa sababu gharama ule mfumo, Mheshimiwa Waziri, afisa ardhi mmoja anaweza kutengeneza hati 300 kwa siku moja tu. Kwa hiyo kwa sababu ya uhaba wa watumishi tulionao, ukimtumia afisa ardhi mmoja ukampa server, akawa integrated, akawa na communication na commissioner na msajili kule na kompyuta yake, ana server na printer, yeye kazi yake ni kubofya tu, hati 300 zinatoka. Leo hii tunatengeneza hati, yule mchapa hati yule anachapa hati 10 kwa siku. Tutafika 200,000 kweli? Hapa ni Dodoma tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu na Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri wizara kwa dhati kabisa eneo hilo. Lakini niende kwenye eneo la mashamba yasiyoendelezwa. Pale jimboni kwangu Mlimba kuna shamba la Kambenga ekari 1000 hazijaendelezwa. Serikali ipo. Pale Mlimba kuna shamba la serikali hekta 5,000 kata ya Mgeta hazijaendelezwa mwaka wa 5, serikali ipo. Kuna shamba la Barali ekari 2,000 halijaendeleza, ipo. Waziri, unapokuja kuhitimisha hapa bajeti yako, unieleze mjomba wangu kwa dhati, nini mpango sasa wa wizara kwenda kuyaondoa mashamba darasa haya ili wananchi wa Mlimba wapate maeneo na mashamba walime. Lakini eneo lingine niende haraka haraka Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo hili, na kwa dhati kabisa Juu ya mabaraza ya ardhi. Ukienda kwenye level ya mabaraza ya kata, Mheshimiwa Spika, wale sio wanasheria. Na Mheshimiwa Spika ni mwanasheria, utanisaidia kwenye eneo hili. Wale hawapaswi kutoa maamuzi kwa sababu bahati mbaya zaidi maamuzi yao yale yanakuwa ni rufaa kwenye mabaraza ya wilaya. Ushauri wangu wawe wasuluhishi tu. Wale wanaosuluhishana wakishindana, basi rufaa iende kwenye baraza la ardhi la nyumba la wilaya ndio lifanye maamuzi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati kabisa nikuombe, lakini mwisho na Mungu atubariki sote.
Asante sana.
Asante sana.